Ukijaribu kutazama imani za watu wengi utagundua kwamba imani hizi zimebebwa kwenye vitabu tofauti tofauti, tukizungumzia Biblia, Kuruhani na vitabu vingine ambavyo na venye pia vimebeba imani zao. Lakini pia kama unakumbuka, Bongo Fasta na sisi ni moja kati ya watu ambao tulikuletea baadhi ya vitabu mbalimbali vilivyokuwa vimebeba imani za watu tofauti tofauti. Na kama unakumbuka, tulishawahi kukuletea video tukawa tumezungumzia kuhusiana na kitabu cha Shetani ama Biblia ya Shetani, na tukaongelea kwa kina sana. Lakini pia tulikuja kukwambia kitabu kingine ambacho kinahusisha namna gani unaweza ukamkamata mchawi. Lakini leo kama kawaida, Bongo Fasta tumekuongezea kitabu kingine kabisa ambacho ndio ukifahamu katika ulimwengu huu, na ni kitabu ambacho kina mambo mengi sana ya ajabu na ya kushangaza sana. Sasa una kila sababu ya kuungana nasi ili uweze kujua ni kitabu gani na kitabu hichi kimezungumzia mambo gani. Kitabu hichi kinaitwa Voynich Manuscript. Ni kitabu kilichoonekana kwa mara ya kwanza ilikuwa kaskazini mwa Italia, ilikuwa mwaka 1912, na watafiti wa kihistoria ndio watu waliokigundua kitabu hichi, na wanasema kwamba kitabu hichi kinakadiriwa kilikuwepo tangu miaka 500 iliyopita, yani tunaweza tukasema tangu karne ya 15 kwenye mwaka wa 1404 hadi mwaka 1438 ndio kitabu hichi inakadiriwa ndio kiliandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini ndani ya kitabu hichi kuna mambo mengi tofauti tofauti ambayo yanashangaza sana. Na jambo la kwanza kabisa ambalo inatakiwa ulifahamu juu ya kitabu hichi kwamba mpaka sasa haifahamiki kitabu hichi kiliandikwa na nani, na kitabu hichi kinaonyeshwa kimeandikwa kwa mwandiko wa mkono kabisa, yani tunasema mwandiko wa binadamu, ila bado haifahamiki ni nani ambaye aliandika kitabu hichi. Na kitabu hichi ni kitabu chenye kurasa 240 na karatasi ambazo zimetumika kuandikia kitabu hichi zinaitwa vellum paper, ambapo kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni karatasi ambazo zinatengenezewa kwa ngozi ya wanyama, kwa sababu karatasi hizi zikitengenezewa kwa ngozi ya wanyama sio rahisi kabisa kuharibika. Lakini ndani ya kitabu hichi kuna michoro mbalimbali ambayo imekuwa ikielezea vitu tofauti tofauti kupitia michoro, lakini lugha iliyotumika na mwandishi kuandika kitabu hichi haifahamiki mpaka leo, ila kuna baadhi ya watafiti wa kihistoria walijaribu kuingia ndani na wakagundua kuna vitu mbalimbali vilivyoandikwa ndani ya kitabu hichi na vilivyogawanyika katika makundi matano. Basi tuangazie vitu hivyo vitano vinavyopatikana kwenye kitabu hichi cha ajabu ambacho mpaka sasa haifahamiki kitabu hichi kiliandikwa na nani na kiliandikwa kwa madhumuni gani. Kundi la kwanza linalopatikana kwenye kitabu hichi linazungumzia mimea na ni kurasa 130 ndizo zinazozungumzia mimea tofauti tofauti, na waligundua hivi kutokana na baadhi ya michoro ambayo imechorwa kupitia kitabu hichi. Moja kwa moja watafiti wa kihistoria wakagundua kwamba mwandishi alikuwa akimaanisha mambo yanayohusisha mimea. Lakini kundi la pili linalopatikana kwenye kitabu hichi linazungumzia mambo ya anga pamoja na nyota, na kuna kurasa 26. Hizi ndizo ambazo zina michoro mbalimbali ambayo inahusisha masuala ya anga pamoja na nyota. Lakini ukitazama michoro hile unaweza ukagundua kabisa kinachozungumziwa humu ni anga pamoja na nyota. Na tuangalie kundi la tatu linalopatikana kwenye kitabu hichi. Mwandishi anaonekana akizungumzia masuala ya biolojia kutokana na michoro mbalimbali inayopatikana kwenye kurasa hizi, na inaeleza kuwa kuna michoro zaidi ya 28 inayoelezwa katika kitabu hichi, na kurasa zilizobeba michoro hii ya kibiolojia ni kurasa 4 tu katika kitabu hichi ndizo zilizoongelea masuala mazima ya kibiolojia. Lakini kundi la nne katika kitabu hichi mwandishi anajaribu kuzungumzia masuala ya madawa, kemikali pamoja na chemistry, na ukijaribu kutazama kuna kurasa 34 katika kitabu hichi ndizo zilizo na michoro tofauti tofauti ambayo inajaribu kuzungumzia masuala ya chemistry, na ukitazama michoro hii moja kwa moja unagundua mambo haya yanayozungumziwa katika kitabu hichi basi ni chemistry. Lakini kundi la tano na ambalo ni kundi la mwisho ama tunaweza tukasema hitimisho katika kitabu hichi, kuna kurasa 24, lakini kurasa 23 ndizo ambazo zina maandishi, lakini kila aya ya kurasa hizi 23 zimeanza na alama ya nyota, lakini maandishi yenyewe hayaeleweki kutokana na lugha ambayo imetumika humo ndani, haifahamiki maandishi haya yameandikwa kitu gani. Lakini kurasa moja ya 24 ni kurasa ambayo haijaandikwa chochote, ila imechorwa ufunguo na haieleweki ufunguo huo unatumika kwenye mlango gani, ama ufunguo huo mwandishi aliuchora akiwa Anamaanisha kitu gani? Na haya ndiyo makundi matano ambayo yamepatikana kwenye kitabu hichi kisichofahamika kiliandikwa na nani, na hata lugha yake iliyotumika kwenye kitabu hichi bado haifahamiki mpaka leo, na kitabu hichi mpaka sasa kipo kwenye makumbusho pale Italia, kwa sababu haifahamiki ni nani aliandika kitabu hichi na lugha iliyotumika kwenye kitabu hichi bado haifahamiki. Yawezekana utajiuliza maswali mengi sana, mwandishi huyu alikuwa ni nani, na mwandishi huyu aliandika mambo haya kwa kulenga kitu gani? Na imani utakuwa umepata picha kuhusiana na baadhi ya vitabu vilivyobeba maajabu dunia hii. Kwa siku leo, hichi ndo kitu pekee ambacho tumekuletea juu ya vitabu tofauti tofauti vilivyobeba imani za watu.